Mwenye haki. Ukishuka pale chini anasema kwamba yule ambaye ataonekana hana haki atachapwa viboko, si ndio? Atachapwa viboko, ndiyo iliyokuwa sheria. Mkiwa mna mzozo, ukienda kwa waamuzi wakiamua kwamba wewe ndio una makosa, utachapwa viboko. Sasa vile vile viboko ndiyo nini? Ndiyo hukumu ambayo ni adhabu uliyopewa. Lakini lile jambo la kuamua wewe ndio una makosa na wewe ndio una haki, pia nayo ni nini? Ni hukumu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sisi kanisa tunahukumiwa kwa kutenga matendo tuliyoyafanya. Ili ulilifanyaka vibaya na ili hapo lilifanyaka vizuri mwanangu. Basi lakini hakuna nini adhabu, isipokuwa kuna hasara ya wale ambao hawatakuwa wana mng'ao kwa sababu ya kukosa thawabu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa watu wameisha fufuliwa hapa. Biblia inasema kwamba bahari inawatoa. Ndio bange bamu wanatangania eh? Wanatoka. Waliofia milimani huko, tunasikia habari kimi, unasikia walikuwa kwenye shimo kwa kuwa ebulema. Watatoka. Kila wote wanafufuliwa. Sasa wakati wamekwisha kufufuliwa, watahukumiwa kufuatana na jinsi vitabu vitakavyosema. Kundi la kwanza ya kuchukuliwa ni vitabu vingi, kwa sababu vinasema watahukumiwa sawasawa na matendo yao. Nataka niseme hapa ndugu zangu, mbinguni kwenye ofisi ya Mungu hakuna vitabu ya makaratasi, havikuwaki. Kule mbinguni kule Mungu hana vitabu kama hivi hivi. Hana hayo. Tunasikilizana hapo? Sasa mbona Biblia inaandika vitabu? Hivyo sasa ni vitabu gani? Hivyo ni vitabu vya matendo ya watu. Kwa hiyo matendo uliyoyafanya wewe ndo inafanya kitabu chako. Na kwa maana wanaopita kwenye hukumu ni wengi, na ndio maana vitabu viko vingi. Kwa hiyo kila mtu anasomwa matendo aliyoyafanya, na yale matendo aliyoyafanya ndo yanafanya kitabu chake. Ulikuwa Mlebinga Sumani yuko humu samani kama anaweza akawa humu. Kumpitisha hivi, yeye maisha yake yote alikuwa ni uchawi tu, uchawi, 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 kuuana tu. Kuangaliwa kwenye kitabu cha uzima, jina lake aliko. Wanamshika. Anapelekwa wapi? Kwenye tanuru la moto. Mmoja mmoja hivyo, mmoja mmoja hivyo. Lakini kuna watu ambao katika lile kundi la vitabu vingi anasomwa matendo yake yanaonekana. Chunguzeni kwanza vizuri. Kuja kwenye kitabu cha uzima hivi yupo. Atupwi huyo. Sawa? Huyo hatatupwa kwa sababu wote wataka kuwa kwenye kitabu cha uzima hawatupi kwenye tanuru la moto. Sasa hebu jiulize kwanza, hivi jina lako linaandikwa wapi? Katika kitabu cha uzima? Je, tuna mashaka? Bwana Yesu asifiwe. Mango tuna mashaka. Inawezekana. Na kama akijiandikwa kwenye kitabu cha uzima, jikaze leo leo hivi liandikwa ava magharibi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa hao ni wanani? Hao ambao watakuwa hapo ni wanani? Ndio swali sasa liko hapo. Kwa nini kitabu cha uzima tena kililetwa kwenye hiyo hukumu wakati huku watakatifu wote walikuwa wameishafanya nini? Si ndio? Inge elonge atangai. Si wangeleta tu kundi Na vile vitabu vya matendo na hao wanaofufuliwa ambao hawakuamini Kristo watupwe tu mara moja. Mazumuni ya kitabu cha uzima kuwepo pale ni kwamba katika wale ambao wanahukumiwa pale pale kuna wengine ambao bado ni watakatifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunakubaliana hapo?
Fundishe. Fundishe.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Niseme hivi. Tumeshaona kundi la watakatifu, makundi matatu ya watakatifu waliofufuliwa huko nyuma kabla ya Yesu Kristo kutawala. Si ndio? Lakini nilikuwa nimesahau kundi moja tu. Ni kundi ya mashahidi wawili. Kundi ya mashahidi wawili ambao watafanya kazi ya Injili wakati watu wanakatwa vichwa siku ile ya Antikristo. Wanakataa kuabudu sanamu. Watu wao Biblia inawaita ni mizeituni miwili kwenye sura ya 11 mstari wa 2 na kushuka 7 ya Ufunuo. Watu wao ni wanani? Watu wao wanafikiriwa kwamba kufuatana na kazi ambazo watazifanya, kwa sababu Biblia inasema kwamba watakuwa na uwezo wa kufunga mvua, watakuwa na uwezo wa kugeuza maji kuwa damu. Sasa watafiti na wahalimu wanasema kwamba watu wao wanafikiriwa kuwa ni Musa na Eliya. Kwa jinsi Musa alikuwa na uwezo kule Misri katika zile pigo ambazo Mungu alitaka azipige taifa la Misri. Kuna pigo moja ambalo Musa aligeuza maji yakawa nini? Yakawa damu. Na huyu Eliya huyu alifunga mvua kwa kipindi alichokiamuru na ikawezekana kuwa hivyo. Kwa hiyo kazi hizi zinafanana na hao ndugu, inawezekana ni yao. Lakini jambo lingine ni kwamba hapana, hao watu inawezekana kwa sababu ya kila mwili utakaoingia mbinguni, hakuna awezaye kuingia mbinguni na mwili huu wa asili asipoonja mauti. Itabidi kila mtu aonje nini? Mauti. Sasa swali linakuja hivi, Musa yeye alikufa. Ukisoma Yoshua 1:1 inasema kwamba Yoshua mtumishi wangu, Musa mtumishi wangu amefanya nini? Amekufa. Yoshua simama. Ina maana kuna ushuhuda na uhakika wa Musa kufa. Na kama Musa alikufa, je, tena atakuwa hapa kivipi na ashakaonja mauti? Kwa hiyo kufuatana na hilo linalomtupa Musa, inafikiriwa kwamba hapana, mtu huyo wa pili atakuwa ni Enoko. Kwa sababu Enoko kwenye ukisoma Mwanzo kule sura ya 5 nafikiri 21, Mungu alimchukua, alimtoa tu hivi na akaenda. Eliya naye pia alitwaliwa hivi, wala hawakufa wala kuzikwa. Lakini hakuna awezaye kuingia mbinguni na hakuonja nini? Hakuonja mauti. Kwa hiyo itabidi hao watu ndio waje katika hicho kipindi, watauawa na maiti zao hazitazikwa kwa sababu watakao wameshawatesa sana. Watawaacha tu hivyo, wanashangilia, mlikuwa mmetutesa na mmekufa. Baada ya siku 3.5 roho kutoka mbinguni itawaingia na wanapata uhai na wanapaa wapi? Mbinguni. Sasa wakati wa miaka 1000, wakati wa miaka 1000 na makundi mawili watakatifu ambao mji ambao Mungu anaupenda ni Yerusalemu, ndo kuna ikulu ya watakatifu hapa duniani kwa wale wanaoishi hapa duniani, na wale wengine wako kwenye nchi zao tu ambao ni mbuzi, watauawa kwa vita vya Magogu na Magogu. Sasa hao nao ambao watabakia uhai hapa, hawa ndugu zangu, watatakiwa nao kazi zao zifanye nini? Zipimwe katika hii hukumu hapa, nao watakuwa. Na ndio maana kitabu cha uzima kiko pale Kwa maana katika wale ambao watakuwa kwenye kiti cha hukumu, baadhi mna wale ambao majina yao yatapatikana katika kitabu cha nini? Cha uzima. Na si wao peke yao tu, kuna 144,000 ambayo watafanya injili wakati wa dhiki kuu. Wakati Yesu atakuja, hao watafanywa mara moja kutawala pamoja na Kristo. Nao wakati huu watapimwa kazi zao. Na pia wale wote ambao waliuawa kipindi kile cha dhiki, nao pia watapimwa kazi zao. Ndio watu ambao watakuwa katika kitabu cha nini? Cha uzima, katika miongoni mwa wale watakaosimama kwenye kiti cha enzi cheupe. Na hao wataepukana na hii hatari ambayo ni mauti ya pili, ziwa la moto. Wao watapatikana wako katika kitabu cha uzima, na hivyo watachangwa na wengine katika kambi ya watakatifu, wakingojea kuingia katika maisha ya umilele, pale ambapo shetani atapelekwa kwenye tanuru la moto, na huku watu wanaingia katika umilele. Pale Yohana aliona kwamba nikauona mji mpya, Yerusalemu mpya ikitoka wapi? Mbinguni. Sio tena Yerusalemu hii ya udongo, ila Yerusalemu ya kiroho ambayo tutakaa milele na milele. Na hao watakaohukumiwa sasa, wanahukumiwa katika mateso ambayo hayatakuwa na nini? Na mwisho. Na sisi tunaingia katika raha ambayo haitakuwa na nini? Na mwisho. Ndio ufufuo wa pili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo kwenye hii hukumu sio wote ambao watakuwa watatupa kwenye tanuru la moto. Kuna wengine ambao bado wana nini? Ni watakatifu. Danieli 12:2 nasema kwamba baadhi ya wengi waliolala mauti wataamshwa, wamoja wapate aibu ya milele na wengine uzima wa nini? Wa milele. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu wataka kuwa wamefufuliwa, wanakwenda uzimani na wengine mautini. Ndio watu wao, hayo makundi niliyoyasema. Mimi ninatamani niishie hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Sijui kama taruhusu swali mwalimu.
Ndiyo.
Na swali na mimi hapa.
Ningeruhusu basi maswali alafu tutajibu na tumalize.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Mimi nitarudia katika hali ya